Hello my brothers and sisters. Leo nataka tuchanuane watu wangu. Niko na beshte yangu mwenye najua tulisoma high school na yeye. Tulikuja Saudi pamoja 2019. Okay, before we go to that story, leo nataka tuongelelee kwa nini haufai kuweka pesa kwa Mwarabu, kwa nyumba ya Mwarabu. Guys, unaona sasa vile unasema mimi siwezi tumia mamangu pesa akule, siwezi tumia sister yangu, brother yangu pesa zangu akule. Mimi nitaweka kwa nyumba ya Mwarabu, ile siku nitakuwa naenda Kenya ndo nitatuma pesa nyumbani niende nikachukulie mbele. My friend, unajichimbia kaburi yako mwenyewe. Mwarabu atakugeuka kipetro kiyesu na hakuna mahali utampeleka. Wachani niwaambie hii story is a true story, my friend, and I'm sorry to say this. Cheni niwaambie, best yangu tulikuja na yeye 2019, tulikuwa tunasoma na yeye high school, lakini kutoka ofisi tofauti. Na by the way, yeye vile alikuwa anakuja huku alinyang'anywa ID na hiyo ofisi, ati akaambiwa akirudi juu alitafutiwa job atapeana 20,000 ndio apewe ID. Who does that? Some agents go, you have, I don't know what to say. So huyu best yangu akaambiwa na waiguru wake, sasa utakuwa unatuma pesa 700 nyumbani, alafu 200 tunakuwekea. Ile siku naenda kwenu tutakutumia hiyo siku. We, my friend, this is a true story, nataka mlearn lesson. Imagine kwa hiyo nyumba hakukukuwa na hata chakula kwa fridge. So best yangu alikuwa na struggle, yani anaenda anapata tu fruits, alikuwa anakula mpaka cucumber. At least tumbo ikuwe na kitu. Na ujue anafanya kazi. Wao wanatoka wanaenda kukula nje. Na bado wanamlipa 700, wamemwambia 200, ni 200, 789, yes. 200 utakuwa unawekewa na mzee, ile siku utakuwa unaenda nyumbani after 2 years ndo utatumiwa. So my people, ilifika wakati alipokuwa anaenda nyumbani 2021 ndo alikuwa anaenda nyumbani, that is August. Ilifika hiyo wakati aliitisha pesa ndio watume after ameshakatiwa ticket, alafu aliambiwa imagine hiyo 200 yenye alikuwa anasaiviwa ndio imemgharamia. Hiyo siku kulikuwa na PCR, COVID-19 na makaratasi zingine ulikuwa uende nazo airport. Imagine aliambiwa hizo pesa ndizo amelipiwa ticket nayo ndo amelipiwa PCR ma COVID-19, na imagine hawakuwa wameelewana hivyo guys. Na hakuna kitu utafanya nayo ofisi yenye ilimleta yezi ikamsaidia. Ndio maana naambianga watu wangu, hakikisha kila mwezi ukipewa mshahara una sign mahali, ukipewa mshahara una sign mahali. Imagine best yangu hakuwa ana sign mahali, so hakuna vile angeenda kuripot ati wamekataa na pesa yake, na already alikuwa ashalipiwa ticket na ofisi imekataa kumsaidia. Kwa hivyo guys, mimi nasemanga heri utumie mamako pesa akule kuliko kuweka pesa kwa nyumba ya Mwarabu. Tafadhali watu wangu. Sahii best yangu alifika Kenya akapata sijui pesa yake yenye alikuwa ametuma ilikuliwa. Sahii ako very depressed, ako hospitali as we speak right now. Anatafutiwa watu at least wamuongeleshe. Yani you guys, after all what we normally go through, ama ni mimi huwa nateseka huku Saudi peke yangu? Ama ni mimi huwa nasikia ungumu wa hiyo pesa ya Saudi peke yangu? Mnajua guys, hata saa zingine mimi najipatanga nikiongea peke yangu. Yaani naongea peke yangu, napiga story ni kama niko na watu, niko na kamati ya watu. Yaani najiongelesha, alafu najiongelesha, alafu najinini, najijibu. Saa zingine unasikia kulia, mimi huwa nalia. Imagine saa zingine na miss mamangu, nasikia kulia, naenda kwa choo nalia, nalia, nalia. Juu nikikosa kulia kuna kitu inakwamanga hapa na inanisumbua sana, huwa inaninyonga. Yaani nasikianga vibaya. Kwa hivyo guys, alafu kuna STC app, STC Pay app. Hiyo ni app unatuma pesa yako kwa M-Pesa. Hiyo ni app unatumiwa pesa yako direct kwa your bank.
Kwa nini mnaweka pesa kwa Waarabu? Kwa nini mnataka hawa watu wawabebee akili? Imagine mtu anakuambia ati, alafu tena kwa hizi nyumba, wacheni niwaambie, kwa hizi nyumba kuna panya mtu. Utakuta mali ulikuwa umeweka pesa yako haiko. Maybe utakuta pesa yako imechomeka na utajua ni nini. My friend, tuchanuke, sisi sio kama Wafilipino. We have to think big. Mwarabu asikwambie ati nitakuwa nakuwekea pesa shilingi ngapi, hata kama ni 50. Mwambie no. Mwambie you have a lot of responsibilities in Kenya. In fact, mwambie uko na watoto watatu na wako high school na unasomesha, na bado mwambie uko na project. Yani umwambie hata mamako ni maskini hohehahe. Yaani mimi hata siamini kama huyo ni best yangu. Sijui kwa nini alifall into that trap, na tulikuwa tunashindia kumwambia, uko sure hao watu watakupea pesa? Uko sure hawa? Anasema hata hawa wangu hawananga shida, lakini huku haki ni umaskini, haki na wahurumia. Mi huwa nawahurumianga tu na achana na wao. My friend, uhurumie mtu na wewe mwenyewe ulikuja kutafuta pesa. There is no way. Mimi hata mtu akiniambia enda ukafanya kazi kwa nyumba ingine, namwambianga mimi nilikuja kazi kutafuta pesa. Imagine kama sikukuja kutafuta pesa, nampeanga tu good example. Wewe sahi wacha mimi niende kwetu Kenya, wewe utafute mtu akuwe anakuja kukusaidia kila siku, kila siku, tuone kama utawezana. Mimi nawaambianga guys, I have a story to tell. Nitakaa chini hivi, nitaandika kitabu. Wacheni tu nimalizane na hii maneno. Nitaandika kitabu, nitaandika kitabu. Nitakaa chini, nitawapea story yangu. Hata nyinyi mtashangaa. Mtanihurumia kwanza wenye huwa wananitusi hapa kwa comment section. Mtanihurumia sana. Kwa hivyo let us make sure. Unajua maandiko inasema aje? Na by the way, saa zingine aki mimi huwa najiuliza kama Biblia ilisema nyoka utakuwa unaenda na tumbo. Mwanaume you will have to toil to get your, lazima usweat ndio upate chakula. Mwanamke na yeye akaambiwa atakuwa anazaa na uchungu. How is it that tu sisi wanawake tuko hapa Gulf tukistruggle na bado imagine tutarudi Kenya tuende tusikie hiyo uchungu ya kuzaa. Mimi saa zingine najiulizanga kwa nini men, where are you? Nyinyi ndio mnafaa kuwa mnatushughulikia hii mateso yote tunatesekea huku Gulf. Nyinyi wanaume, nyinyi, wewe kwanza wewe mnafaa, kwani you don't love us? Mimi sasa najiulizanga kama wanaume wangekuwa wanatupenda, si mtu angekukataza ukienda Gulf, akwambie no way babe, you are not going anywhere, we are just going to make it here in Kenya. Hmm? Lakini wanaume wetu ni wagani? Ah.
Hivi kwa shingo so that I cannot scream.
Neighbors and friends ndio wameniweka. I have nothing to do. Natoka kwa nyumba nang'ara na kuna mahali naenda. Natembea tu kwa barabara nikilia. Unaangalia ni house rent. And
Ukiongea matako, ongea sahi, matako, ongea sahi. Bro, sikia, sikia bro, sikia.